Obstetric fistula is a condition or a complication that is caused by an obstructed labor that therefore leaves a hole between the birth canal and the rectum, or the birth canal and the bladder. Maisha Empowerment Initiative brings you the stories of women who have undergone and overcome this condition and how they have got and sought help. So stay tuned. Hello everyone. I'm sure all of us have heard of obstetric fistula, and on today's show, we're here to highlight the stories of many women who have faced this challenge. I'm your host, Helda Apio, and let's start. So Rachel, welcome to the show.
Thank you.
So introduce yourself to our viewers maybe who might not know you. Can just the camera.
I'm Rachel Anyango. I'm a mother of two, and I'm a single woman. I'm a single parent.
You're a single parent, a mother of two.
Yes.
So when did you come across this challenge? Was it on your first pregnancy or the second one?
Yeah, this challenge came after I had a problem with the firstborn. I had a firstborn in 1980. So when I went to hospital, it took long before the baby came out. I was on labor for almost a whole day. I started in the morning. It started in the morning until 8:30 in the night is when he came out. But before it came out, I struggled. In fact, the nurses were telling me, "Push, push, mommy, push." Then I didn't know I was pushing, but it was not, it was not coming out.
It was not
I tried, I tried, and it wasn't coming out until they were now suggesting to call the doctor to come and do something. But fortunately, one of them suggested and made a cut. I don't know how it was. It went on. So immediately after the cut, the child came out. After that, it was taken to nursery because it could not cry. The baby could not cry. They took the child to nurse, to oxygen. So there it stayed for a long time before it came to normal. And where I was, maybe I was given stitches around, was it 12 stitches I had? So I wonder what went wrong there, because after that I came out with a problem. And this problem, I couldn't understand what it was about. I had some nini, haja kubwa.
Haja kubwa.
Haja kubwa nikikaa saa ingine for sometimes nikienda pahali it comes out na napata stains on the Sielewi imetokaje.
Unapata stain na huelewi imetoka wapi.
Na napata tu stains kidogo kwa nini. Sasa nilikuwa nashangaa ni nini. Then it went on and on like that. But it wasn't so much.
For how long, you know?
But it took years.
Years with the same condition.
Yeah, it took years because when I gave birth, I was still young. So I went on up to 40 years is when it was now worse. Now it was worse that I was seeing it every after sometimes. So when I was in the nini, one time I had it from the radio that there's something called fistula. There's some people.
That's the first time you heard of fistula.
Fistula. So when I heard of it, I tried to get their contact, and I called immediately. I said, "Oh, let me call these people to see if I have that problem," because I had the problem similar to mine. So I wanted to inquire and see if I'm one of the fistula people. So when I called, I was told to come to I was told that that is fistula, I need to be treated.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So I told the people, now I don't have money and I don't have time to go to the hospital. The person, I think he's called Amai. He told me to prepare if I'm ready, I prepare so that they can take me to hospital.
Mm.
Then I said, what will I pay? I don't have money.
Mm-hmm.
Then he told me everything will be catered for, even the transport.
Mm.
You just come with your things and you'll be taken to Kisii.
Hospital. Mm-hmm.
So I prepared. I told them the day when I'm free to go. Then he waited.
Mm-hmm.
So when I was free to go, I called him. I said, now I'm ready. He told me, yeah, if you are ready, then come to the bus stop. There's a vehicle that will pick you to the hospital in Kisii.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So he directed those people. He told them that we are going to, you are taking this patient to Kisii, Nairobi, something, Nairobi is, I can't remember the hospital.
It's okay, haina shida. Tuambie tu ulishafika?
So nikafika, wakanichukua, wakani examine, wakaangalia kama ni hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Then I was told that it is there.
Mm.
It fistula, I have that fistula problem.
Mm-hmm.
Then I was told now they are going to admit me there.
Mm-hmm.
I wait for operation. So that day I stayed. When it reached time, it was around 3, 9, 9 o'clock in the night.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I was taken for operation, and they did it successfully.
Mm.
After that, I was taken to lie in the bed, and I took there.
Mm.
It took me. I took. It was. I stayed there for 2 weeks. When I was now okay.
Mm.
So from there, everything was paid, everything, and I was given some things to use there, like slippers. I was given a trap to use for bathing, and maybe later, when it was time for discharge, I was told to get ready so that I can move to my place.
Mm. Mm. Mm.
Then I left the place and I came back to Kisumu.
Mm. Okay.
So from then, I got a change. In fact, I was so happy that everything now was okay. Until now, I'm okay.
Yeah,
I don't have any problem anymore.
yeah, that's good to know juu. So this happened with your first pregnancy?
It happened with pregnant.
Ndo after some time ukaenda for correction ama ilikupata bado with the second pregnancy?
Yeah.
Just the first.
First pregnancy.
Mm.
Sasa vile nilipata the first pregnancy, nini hiyo mtoto wa kwanza, alafu after some 5 years ndio I got the second one.
Mm-hmm. Mm. Na kupiga kuuliza nini daktari kaa kuna shida?
Hawakuona shida yoyote
Hawakuona hata venye ule uko irudi check up kuambia kuna shida uko nayo?
kule kwa hospitali.
Mm. Mm.
Sikujua. I didn't know.
Oh, you didn't know this was something.
Sikujua kuna ni hiyo problem ni yenye wanaweza solve.
Oh, so you just kept quiet.
So I just said nikiona hivyo it comes like that and I keep quiet, it goes again, ikionekana tena na inakaa hivyo.
Mm.
So I was just wondering how can I go to hospital and explain.
And explain this.
So good luck nikapata hiyo matangazo kwa redio.
And nini hiyo matangazo ulipata aje? Ilikuwa ni organization ama ulisikia tu?
Ni organization walisema kuna fistula organization, they wanasaidia wamama wenye wana problem ya choo ndogo na choo kubwa after birth.
Mm. Mm. Wanapitia hii challenge. Mm. Mm. So yako ilikuanga tu ni ya nini, haja kubwa, haja ndogo ilikuwa sawa.
Haja kubwa tu.
Okay.
Haja kubwa ndio ilikuwa problem yao.
Mm.
Haja ndogo sikuwa nayo na problem.
Mm.
Sasa vile walitangaza wakisema kuna vile wamama wanazaa alafu nini wanapata shida na shida hiyo inatokezana na kuzaa.
Mm. Mm.
Sasa nika understand kumbe nilipozaa hii ndio ilileta hii.
Mm. Yeah.
Sasa nikasema wacha niulize if they can Nikauliza, wakaniambia hiyo problem inaweza, hata nikakataa nisiende because I thought when I go there watanifanyia operation ile yenye naweza kufa or pengine itafanya maybe it will worsen.
Hiyo nini? Unaweza kufa pia. Worse.
Akaniconvince, akasema hiyo nini utasikia chochote na utatoka hapo kama una smile, kwa sababu hiyo problem itaisha.
So from then till now you're smiling.
Yeah, I'm smiling.
Okay. So that's good to know. Nani, you've said something very important, like during your first pregnancy. Hujui kitu daktari amefanya na umekuwa tu stitched. So ni vizuri kuuliza like nini imefanyika juu watu wengi wananyamaza tu. Ama juu ni hatujui tunaweza uliza maswali.
Si, mimi vile nilizaa nilikuwa bado msichana mdogo. I was still young na sikuwa niko married. So vitu kama hivyo sikujali kuuliza because now during my yani youth unafikiria tu pengine vitu vimefanyika kivyao.
Information pia una.
Sina haya pia niko nayo, maybe I was shy to ask such things.
You are shy, yeah.
So kuuliza hata vile hii fistula ilikuwa inatangazwa in the radio. It wasn't the first time that I had. I've been, yeah, nilikuwa nasikia nasema, "Ah, wacha moja nitasikia."
Ah, it was not the first. Umekuwa ukisikia tu.
Yani nikisema nasema nitauliza alafu watanifanya nini? Watani capture. Sasa nikasema wacha tu nivumilie. Then lastly nikasema, ah, hicho kitu kikafanyika kwangu tena. Then I said now I have to ask, niulize kama wanaweza kama hii ni hiyo nini. Sasa nilipouliza is when I was
So labda ukiangalia hii kamera hapo mbele, we encourage wanawake wenzako wakipata hii challenge, si nafaa wanyamaze nayo, waambie tu just a few words in form of an encouragement.
Sasa I'm urging the ladies, be it an old lady or a young lady, if such a thing happens, you know that you have a problem that you have to solve. You can face you've been hearing about the fistula in the radio, or you look for some people to ask where to find the fistula people. They help a lot. In fact, I've been helped because I didn't know that I had a problem. You can find where to get the fistula people. They'll tell you how to get treated.
Okay. Karibu sana Cynthia.
Asante.
Labda ujitambulishe kwa wenye wanatuangalia siku ya leo.
Naitwa Cynthia Anyango Ayeko, mzaliwa wa Busia, Marachi, lakini nimeolewa Ujaluoni, Nyakach.
Ujaluoni. Nyakach, Nyakach Dala. Hata mimi natoka Nyakach by the way, Sondu. Yeah, so tuambie ulipata fistula lini? And
205, 205.
2 to 5, yeah.
Wakati nilikuwa najifungua mtoto wangu wa tatu. Huyo mtoto wakati ule hakukuwa na pikipiki, hakukuwa na baiskeli ndio ilikuwa, lakini mimi mara nyingi watoto wangu wote nimezaa usiku.
Usiku.
Sasa nilienda kwa mkunga. Niliumwa nikaenda kwa mkunga. Niliumwa, niliumwa, niliumwa usiku huo wote. Huyo mama ananiambia, huyo mtoto mwenye umebeba utatoa mwenyewe. Huyo hataleta. Si unajua mtoto akikuuma kuna wakati analeta ile kupush, unasikia upush. Yeye alitulia. Baada ya leba alitulia. Kaniambia, ha, Nyamalo, huyu utamtoa kwa nguvu zako. Nasukuma, nafika mahali na naishiwa nguvu. Lakini nikasukuma nikatoa. Sasa nilipomtoa, niliporudi nyumbani, nikakuta mahali pa choo ni kama palikuwa sijui penyewe pakashikana, niliraruka sana. So nilikuwa nikikaa nasikia ni choo, choo tu, choo inatoka tu hivi. Choo inatoka, choo kubwa inatoka.
Haja ndogo ama kubwa? Okay.
Nikafika mahali sasa, kuna wakati nilikuwa nasikia wanasema, hiyo ukiwa kwa hiyo hali unajichomelea, unajifinya finya. Sasa nikaanza kusikia hewa inafanya prr prr, kama nimekaa prr prr.
Hata nikisimama. Sasa nilizidi kujichoma. Nasema hii kitu nitafanyaje? Ilirudi ikatulia. Though hiyo ilizidi kidogo. Sasa niliishi, nikaishi
Miaka ngapi hivi?
mpaka 2019. Hiyo ni miaka 14.
With the same condition?
No, 2010 nikapata mimba ya mtoto mwenye anamfuata. Nilipoelezea huyo nurse, kwa sababu tuko kwa dispenser, nilipoelezea huyo nurse shida yenye niko nayo, akaniambia ukijifungua huyu utaenda General Hospital Kisumu, usikose. Nilipojifungua shughuli za hapa na pale sikuenda. Though sasa nilikuwa nikienda, mkojo ukinikaza siwezi zuia, itaanza kutoka. Itaanza kutoka kabisa. Sasa nikawa katika hiyo hali nafikiria, ai, sasa nimekuja mpaka 2019. 2019 sasa wakati nimeenda kulala, nikiamka najikuta niko baridi. Sisikii wakati mkojo unapita. Nasikia mkojo. Nimeloa. Nikasema hey, hii ni serious. Sasa nilikuwa nikisikia mambo na fistula. Wakati huo before nilikuwa nikisikia wakitangaza Maisha Initiative. Nikasema niende, hii ni hiyo ama sio hiyo, ni hiyo ama sio hiyo. Kuna wakati walikuwa wanapeana hiyo namba, wakitangaza hiyo wanapeana hiyo namba. Nikapiga simu. Nikapiga mara ya kwanza, nikaona ni kama niko busy busy busy, nikawacha. Sema tena nikarudia, nikaona hii kitu inazidi. Nilipopiga huyo Doreen ndio tuliongea naye, akaniambia kuja usaidiwe kwa sababu ikizidi hapo utaumia. Sasa nilipiga simu tukakutana hapa Kisumu, nikatumwa Kisii, inaitwa Nairobi Hospital. Nikakaa huko karibu siku 8, nikafanyiwa, kakaa mpaka hiyo kata iliwekwa ikatolewa, nikawa discharged. Sasa tangu nitoke huko niko sawa.
Hujapitia any challenge? You're okay.
Niko sawa, niko sawa.
So umejua most people wanaogopa kutafuta watu wenye most women wamepitia fistula. Sijui kama ni uoga ama ni nini, embarrassment maybe.
Ni ile mtu anaaibika. Kuna mama moja nilikuwa namuongelesha, akipita karibu nawe unasikia hiyo harufu. Sasa nilipomuuliza aliniambia, nilijaribu kumwambia mambo na Maisha Initiative, nikamwambia story yangu. Aliniambia na huo umri wangu mimi hizo vitu za kisu hizo sioni ni nini, lakini najaribu kumvuta kama atakubali. Watu wako, lakini ni ile aibu. Wengine sijui kama redio zingine zinatangaza, juu mimi nilisikia kwa redio Lake Victoria. Sijui kama hizi radio stations zingine zinatangaza. Sasa huenda ikawa wengine hawajui, wengine ni kuaibika, wengine kuaibika kwa sababu wakati tulipokuwa hospitali tulikuwa tuna share stories, mtu anasema mzee alienda akamtoroka.
Hawajui.
Hiyo aibu, hiyo stigma inasumbua watu.
Okay.
Ni hiyo.
So labda utuangalie kamera, you tell a few women wenye maybe bado wanaibika, hawajui, maybe they just encourage them watafute usaidizi kama it is Maisha Empowerment Initiative ama venye ulisikia.
Aha. Nina jambo kwa wamama ambao wako kule nje. Hili jambo la fistula ni jambo ambalo linasaidika. Wakati unakosa kwenda kwa sababu pengine unaona ni kama ni aibu, itafika wakati kama uko na mzee atakutoroka. Atakutoroka kwa sababu hiyo hali hakuna mwanamume atavumilia. Sasa tujaribu tusaidiwe mapema kama uko katika hiyo hali, na ni bure, ni bure, unafanyiwa bure, hakuna malipo, unashughulikiwa transport, chakula vile utakula. Kwa hivyo tusiogope, tusiogope kwenda, twende pamoja, tutoe hiyo aibu, aibu ambayo inatuzuia kukaa pamoja na wenzetu, kwa sababu katika hiyo hali mtu anaogopa, anaogopa kutangamana na wenzake, anaogopa kwenda kwa mahali ambapo pengine kuna msaada, ana aibu kwa sababu ya hali yake. Hali hiyo pia ni expensive kwa sababu inabidi uwe na diapers, kwa sababu kama ni kuweka nguo utanuka, itapita, itabidi uwe na diapers, ni expensive, huwezi. Kwa hivyo nahimiza wamama kule nje, wamama ambao wanatutazama, tafadhalini Fanyeni hivyo ili tuweze kusaidika. Ni bure, hakuna malipo.
Okay. Asante sana kwa kuja And for sharing your story.
Karibu.
Haya.